Lakini siku hizi wewe umeshika
Welcome guys, welcome, welcome, welcome. Sijui natafuta place yenye naweza weka tu nini. Tuende na huko juu hivyo kwenye wanaimba. Kuja, kuja babu tuende. So guys, we are coming live. Aki, yani nimezoea kukua. Sasa huko ni wapi mtu anaweza simama? Nataka nisimame somewhere kwenye nitachukua shots. Huko wanaimba. Twende tukae pale hivyo. Ha? Hao wanaimba wapi? Wanaimba wapi hao? Hao wanaimba. Sasa niwachukue wakidance. Tuende tuchukue. Oh. Hey, itaona kweli? Aki sikubeba light yangu. Sikubeba light yangu. Nilisahau light.
Kweli watu wana dance. Jesus.
Nice one.
Okay, wish ningebeba lights.
Eh?
Ningebeba lights ingekuwa clear. Basi sasa giza imeingia. Wakanda. Those people who love Wakandas.
Waganda kama Rwanda.
Asi wanaitanga hizo nini zao Wakanda. Si Wakanda. Wakanda for life.
Wanakuanga kama wanakujanga.
Hao ni Wakenya kweli? Nasikia ni kama wanaongea lugha ingine.
Ni wa Rwanda.
Ni wa Rwanda?
Sio hiyo flag ya country yao.
Oh, they're from Rwanda, Rwandese. Eh. Twende huko tuangalie wasianze event kama hatuko. Oh, anyway, guys, tuna surura surura huko.
Au waleta wa entertain kwa event.
Eh.
Eh.
Guys, wacha tutembee tembea. Event iko karibu kuanza.
Nini ile simu yako yenye ulikuwa kama shoot nayo?
Ndio hii.
Gani?
Hii.
Hii na hii?
Hii nyingine.
Ni simu gani?
Eh, 54. Sasa hapa
Kuna ule demu.
nani?
Ule demu ulikuwa naye.
So guys, ndio tuko hapa nje, ndio watu wanaendelea kukuja, wanaingia, so we are just waiting.
Kuja kuchungulia leo.
Oh, umekuja kuchungulia? Sawa. Na itafanyikia wapi? Hapa nje?
Ni hapa ndani. Ni hapa, I think ni hapa nje.
Hapa ndani? Ni hapa ndani kweli? Sidhani.
Na mbona Jalasi ndio anayo?
Jalas ndio Jalas anaenda ama? Vincent Mboya by the way alinunua gari guys. Sasa niwaambie udaku. Vincent, kuja. Kuja hapa kidogo.
Nini inaanza mambo?
Nini? Wameanza?
Inaanza sasa hivi hapo.
Inafanyikia wapi?
Hapa nje.
Semaje mbaya?
Guys, Vincent Mboya ndio huyu. Aki kuko na giza. Amenunua gari. Ama tumwambie tuonyeshe gari. Kuja Vincent unionyeshe gari. Kuja.
Ndio hii.
Vincent kuja mpaka tuonyeshe.
Hapana. Sijasema sitaki kugotea. Unaona nasumbuliwa na simu.
Tunaenda tuonyeshe gari.
Uko live?
Eh, tuko live. We tuende.
Eh?
Tuko live. So guys, niko hapa na Vincent Mboya. Lazima tuonyeshe gari guys.
Obida, nionyeshe number plate. Obida.
Ah, sionyeshe. Wacha tuonyeshe gari ya Vincent Mboya amechukua. Let's celebrate.
Kwa nini?
Oh.
Kuna gari yako imepotea? Kuna gari yako imepotea? Ati najua kuonyesha gari. Kwa nini unaniuliza maswali zenye haijui?
Eh, we ni mwerevu sana.
Wapi? Ndio hiyo gari.
Mambo. So guys, ndio hiyo gari ya Mboya. Eh? Let's keep on clapping for other people guys.
Eh, paka nini? Mama gani?
Mboya mwenyewe. Hmm? Oneni guys. Eh, jamani.
Nalipa pesa ngapi?
Eh? Mboya
Sawa. Ha? Unasemaje?
is the new boss in town.
Na mimi? Eh, nirudi kitambo.
So guys, I think mmeiona. Tutakuja kutafuta Mboya by the way siku moja tuongee na yeye one on one.
Ndi?
So event inataka kuanza. Let's go there.
Hiyo nayo inaweza enda.
So guys, keep on share link guys.
Lakini sasa wewe nao wajua itakuni, lakini mimi yangu ni haisi nimechomea.
Event sasa ndio inaanza. Watu ndio wale wanachukuliwa pale. Tuende huko hivyo guys, we start the event. Tutakuja kutafuta Mboya tuchape story. So as you can see, watu ndio wale wanaenda pale.
Event inaanza. Wacha nikimbie guys, tusiachwe, tukae mbele mahali tutaweza kutazama. Hey, wacha tutafute place poa yenye tutasimama. Brayo, tutakaa wapi? Brayo, tutakaa wapi? Uko nyuma? Mimi nitakaa hapa hivi. Utaweza? So guys, ndio event inaanza. As you can see, watu washakuja pamoja. Wengine ndio wamekaa tent, Jalango yuko pale. So we are starting the event guys, anytime, any minute from now. Babu, si uniwekee hii stand, nichomolee stand ni connect. So guys, ndio event inaanza. Event is starting any minute from now. Huh?
Hapa nyuma wewe.
Mimi siwezi kaa sasa, nataka kutega hapa. So guys, share the link guys, share, share guys, share, share guys. Babu, babu ako wapi tena? Ameenda aje? Mike wako guys ndio yule ashafika. So kuna watu wengi wameshafika. Babu ameenda aje tena? Babu.
May I have your attention, please? May I have your attention, please? Settle down, settle down.
Oh.
Settle down. Mike. Now, sasa. Settle down. Be nice if you sit where I can see. My name is William Juma. I am an actor by profession. I want to welcome you on behalf of artists. That is, if you are not an actor and you've never been in this shrine, National Theatre is known as a shrine by actors and musicians that have been here. The purpose of us sitting here this evening is so that we give a befitting tribute to the late Ochonjo. Normally we hold such kind of meetings under that tree. But the reason why we decided to bring it here is because there is a show at the Ukumbi Mdogo, there is a show at the main auditorium, and we didn't want to be overwhelmed when those guys come out of those auditoriums. Hence the meeting under the tent. Without consulting, I would advise that when it comes to lighting the candle, we will be given the candles and go under the tree. Normally we stand around that tree, we light it, the candles that is, and do the chants the artistic way, the dirges like we normally do. But for now, I do understand that we have different people from different cadres, hence the official introduction. Otherwise, I would have just gone the artistic way. The reason why we are here, I repeat, is to do the tribute. So without wasting much time, I want to assume that TikTokers, before I embark on the program, which I'm working on as we move along, I want to assume that TikTokers have some semblance of representation, those who want to come and Do a presentation or just give a talk, whatever you feel like. Here you feel free. And actors, be ready to do what we normally do. Give the digest and give the speeches. Right. Because I am more or less emceeing this, I will not start by giving my speeches. I will invite whoever is ready. Unfortunately, I can't see Onjeri. Onjeri. Come over, sit where you can see. See somewhere. Yes, anybody that is ready to say anything about Ochonjo, give tribute about Ochonjo, the floor is yours. Allah.
Just to support you, is it possible that we bless this ceremony with a word of prayer?
Yes. It is. It is. Thank you.
Who is able to do that for us? Yes.
Ungeona Christina alikuwa
First of all, God is good. Haya, tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako jioni ya leo tukisema ni asante. Tunashukuru kwa ajili ya afya na kutuwezesha kufika hapa siku ya leo. Tunajumuika hapa kwa sababu ya mmoja wetu ambaye tayari amejitenga na kuja mbele zako. Jehova, tunaombea roho yake ukamkaribishe pema peponi, Jehova, palipo Maulana. Na sisi pia ambapo tuko hapa, simama nasi, tutendee mema. We are all from artistic world. Lord, bless us, give us favor, and all honor shall be passed unto you, O Lord. We pray for our heads, we pray for everyone and their families, Jehovah Lord. May your will be done. Grant us peace, and whatever we do here, let it be something that doesn't bring shame, but glory unto you. And it is in Jesus' name we pray.
Thank you. Tubo, tubo. Tubo, tubo. Tubo, tubo. Tubo, tubo. Tubo, tubo. Sasa. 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 Sasa.
Tubo, tubo! Tubo, tubo! Sasa! I know most of you even don't know where that chant came from, but in this same place where we are seated today, this is where the whole conversation started from. My name is Jalango, and art gave me that name, and art is the only thing that has blessed me to be where I am today. Today I'm on a friend and a very close person who I mentored. I made sure that was where he is before I left this place. In art, we are a family, and that's why if you are not in groups called Art My Family, you might not know what is going on. Today, it is a sad conversation that we are having, that we as artists must continue to have. Very few people will be honest to you about what art is, about what KNT is, about what this place is, and how it has changed. I came here, I found so many people who are here already. I found Abuto was already here. Savane was already here. So many people was already here. Savane was already here. So many people are already here. But if you've seen the steps they've made, I can tell you, this house you see here can make you or break you, depending on how you take it. This house you see here can make you or break you. There are people who come here with hopes that, number one, we have artists who come here because it's their pastime. As I wait to see where my parents will take me or what other thing I will do. Waiting to go to America, as she says, or waiting for that bigger opportunity. So you come here at the National Theatre to waste time, to join a group as you wait for that big opportunity.
Some of us know very well that we didn't have any other opportunity. Art was the only thing that we had. Our life, soul, we bred, drank, ate, slept art, because that's what we had. We walked out of this place naked. This same home has clothed some of us. That's why when I have an opportunity to talk to artists who are just walked in here, people who are just starting, artists who have just moved into this house, people who believe that this is the only opportunity that they have. Anytime I get this opportunity, I'll always tell you about the four type of actors that we have in this place. Number one is that person who believes that this is their pastime. This is their pastime and they're doing it as a hobby. You don't have to be here. If that's what you do here, go, because some of us, this is it. There are some of us had to be adults before our time. Some of us did not live with our parents. Our parents lived with us. Some of us did not have a choice but to give our best in this place to become what we are today. I urge you, if you're in this place to pass time, this is not your place. If you are here because you love art, be here. There are some of us who have believed and kept on the fight, knowing that this is the place that they will change their lives. An audition today, a show tomorrow, a voiceover tomorrow, things like that, hoping that one day it will change. I tell you, if you keep on the fight, one day it will make sense. It will make sense, and don't give up on art. You understand? But it is a journey. It is a journey that so many people do not want to walk, that so many people get tired before that time. I have so many of my friends who we were doing set books with, they're still doing the set books, but they have not given up. I have so many of my friends who we were acting at Alliance with, knowing very well that this is their only chance. They have never given up, and they will never give up, because that is it. Don't give up on art. But even as we don't give up on art, how are we behaving as artists? What is that one thing that will make us be respected as artists? And I talk in pain because I've spoken about this anytime we bring a casket under that tree. I said I had to be here to talk to those people who don't know me. People who don't know who even Jalango is. When I was not even Jalango, Wilbroda knew who I was. She's here with us today. When we used to make stories under those stairs, all the way till morning, note that the stories were nice. It is because we didn't have anywhere to go. We didn't have homes. There used to be a bus here, written K-Park. Most of us will sleep in that bus. Where you call Wasanii right now used to be our home, and that is where we used to sleep. Some of you might not understand the pain that it has taken us to be here now that we are celebrating our brother Duncan. If you are in this place, know what you want, because to us, the ceremony is the same. Your death will be announced. We will do the same rituals, light up the candles, and take you home. We'll go home with you. Some of us might not be with you at the last ceremony. We will do the chants. We will celebrate. If you are home in Nyeri, we'll come back and have a stopover in Thika and enjoy Nyama Choma. If your home is in Kisumu, those sides of Nyanza, we'll come after burying you, we come to Kisumu, have a drink as we plan to make our move tomorrow. What I'm asking you artists is to understand and know why you are here. This is a place to pass time. This is a place that can change your life. You can become much more than you ever thought about. Push yourself, give yourself more. The biggest thing, don't give up on art. One day, I was given an opportunity Perform in a play called Tit for Tat. That is when I'd given up on set books and said I can't travel anymore. Because most of you are from high school. And when we came to your school, you said, how I wish I can come and join Jicho 4 Production, join Heartstrings, join Balamwezi, thinking that it was easy because it's not as easy as you think. So as you grow, don't give up on art if it is what you want. But it comes to one thing. How are you holding art? And it's sad that I have to say this. Art can be very elusive. Today you are in a big show and everybody knows you. Then tomorrow you are not in that show. You get depressed. You come here at the National Theatre and everybody thinks that you have money or you are a celeb because they saw you in one of the top shows on Citizen TV or KTN, or you are doing a big voiceover somewhere, or you are on a billboard somewhere. There are people walking here, and in a day there's a celebration here because they just walked in and got themselves in an audition. And in that audition, they got themselves on a billboard. And they think they are big because there's people they found here and still struggling. Don't look down on the people you found here. And when you grow, grow with them. When I come back to my brother and friend, Duncan Odhiambo, and thank God Onjiri is here. These are people we've grown with. Lulu has been here. Onjiri has been here. Balutian has been here. Maisha has been here. Kasuku has been here. Kasuku, where are you? I saw you somewhere. Kasuku has been here. I think I gave you that name, did I? If I didn't, maybe Osuko. I gave you that name when we were just doing some plays here. Even Onjiri, I named him Onjiri because of the play that we used to do. I've held people's hands here. But that does not make me not feel that this is the home where I belong, because this is the place that made me who I am. We had this conversation when Othuol Othuol died. The saddest thing is we saw it happening. And the saddest thing, I saw his death happening. Because we talked and I asked him, how much can you drink? Your liver is giving up. You're sweating all over. You can't talk in a minute before you pull up a towel to wipe your eye. And in Othuol's death, I called you and him, and we sat on a side with OCS. And I told you guys, this direction you are taking will not help you. Pains me that we are here on Ochonjo's funeral. I don't want to stand here on your funeral. I'm your father, you'd rather bury me. That's how much it pains me. That's why I had to come here. And to anybody who is here, we drink. All of us do. Or if you don't, I don't know why you have that problem. But if you are not, kindly take care of your brother. Ask them how they're doing. Call them. Be there for them. Be there for them. Watch out for a brother. I don't think if we are watching out and being there and asking how a friend is doing, we would be seated here for Ochonjo's death. Everybody looked at him, he's big, he's fat, he's huge, and thought that he was okay. But a brother was dying. Call a friend. Ask them how they're doing. It doesn't take so much. Kindly. I don't want to bore you so much. We will be traveling to Nyakach. I will not go as member of parliament. I will go to Nyakach as an artist, to mourn a friend, a brother, somebody I also mentored. And as you grow, mentor someone. Keep the virtue. Don't fight art. Keep the faith. Don't give up on art. One day, it will work out. And the best thing is that most of us who are just starting have bigger opportunities to showcase what they can do. YouTube, TikTok, everywhere.
We used to sit here waiting to be paid 160 shillings per show. Or sometimes my first payment was a packet of chips. When Mbuthia, my director, told me, ilikuwa ni kazi poa sana. Kula, kula kijana. That time I had to walk all the way to Mwiki, 17B. All right? When you walk out of a show, the audience out here drive their cars as they go, telling you you did a good show, not knowing you don't even have fare to go back home. Don't give up on art. My name is Jalango. I'm the Member of Parliament of Lang'ata.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Tubo tubo. Tubo tubo. Sesa. Sesa. Santuma. Santuma. Saboko. Boko Bush. Ah, mnaijua. Yes.
I wanted to request something.
Yes.
That there's a team that has been working.
Hold on, hold on, guys.
There's a team that has been working this, on his bedside for a very long time as he was sick, ailing. And I think it's good to recognize this team. And also, is it possible to get an idea of how he died, when he died, so that at least we know that yes.
Thank you. Thank you, Mr. Buto. That's why I called Onjiri to sit closer to us. Because, ladies and gentlemen, Onjiri knows more about Ochonjo's last moments than most of us. Onjiri.
Good evening. Good evening again. Ochonjo has been my friend for a very long time. We met here as colleagues na tukakuwa marafiki sana. Ni mtu anajulikana kwa ushago. Ni mtu anajulikana kwa ushago na pia anajulikana kwetu ushago. Na nakumbuka sister yangu, when my sister was getting married, tulipitia kwao kwa sababu mama yake alikuwa amepass na kwa hakukuwa na mtu. So baadaye alikuwa anapenda mama yake sana. He was the last born. Hata huko kwa anaitangwa Chokia Muhoro. So tulienda tukapitia, kuna kijana tulichukua hapo, tukasema tuende naye tupitie kwetu, then tuende Nyakach tumwache kwa boma. At least boma isibaki bila mtu. Talking on his sickness, Ochonjo alianza kufeel unwell like 6 months ago. Yeah. Na ni mtu alikuwa anajua mwili yake basically. Alikuwa tunasema mimi nasikia kama mimi ni msick. So shida ni kitu tunaweza sema by that thing, tunafaa tupatiane advice mapema. Kama wewe ni msick, tuachane na machemist na hizi manini za private. Tafuta tu venye unaweza enda uangalie full body check. Kwa sababu Ochonjo alianza anaenda anabuy dawa kwa chemist. Nakumbuka hata kuna time alimtumia 4500 kununua madawa, but bado alikuwa na feel poa. Ikabidi sasa anashinda akisema venye na feel mwili yangu naona nikaa niko na TB, kwa sababu alishapatanga TB. Alipatanga TB once na akatreatiwa na ikaisha for 8 months na akapona. Mpaka hata I think walimpatia certificate kwa the best patient, tena alikuwa na meza dawa kushinda kila mtu, hakuwa na funguo wake. So akasema nasikia nikaa na feel hivi. Tukaenda hospitali inaitwa St Vincent. St Vincent kumpima, walifanya x-ray hawakupata, wakapata phlegm, lakini I think kulikuwa na mix up. Wakasema ana TB. Wakamwandikia madawa tena zingine. So akaendelea kumeza madawa, lakini hafeel poa all the time. Analala nasikia kisweat, ananiambia mimi venye naona nikaa niko na TB. Nikamwambia I think tunaweza do tuende Kiambu. Tukaenda Kiambu. Akapimwa Kiambu, x-ray haikutoa, lakini phlegm ikatoa. Nakumbuka hata siku nikienda kuchukua results, nilifika tu hivi nimekaa hapo nikawauliza results za Ochonjo. Juu siku alikuwa amechoka, niambia afeel kama kuna nguvu ya kwenda Kiambu. Wakaniambia, alikuja tu akaniambia huyu patient anaweza kuja hapa saa hii. You understand? Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu ampima ampatikana na nini? Ampatikana na TB. Nikampigia simu kwa sababu hakukuwa na mtu kwa hao. My friend Jackie pale hakuwa. I think Jackie pia atakuja kuwasalimia. Yeye pia anajua Dan kwa sababu pia alikuwa anakaa naye, tulikuwa tunakaa naye the same place. So nikakimbia, ikabidi hiyo time ilikuwa ni late, so tukasema hata tutaenda kesho. Kwenda kesho akaanzishwa hizo madawa za TB. Akazimeza for a week. Walisema kwanza waangalie for a week venye anaendelea. Tukirudi OC Ule daktari alimpatia hizo madawa akaangalia macho, akasema ah, hizi macho haziko normal because they are kind of yellowish. So itabidi tena niwatume kwa lab mfanye some tests. So tukamfanyia blood test, akafanyiwa hizo matest za liver, akafanyiwa mpaka ultrasound, akasema pana, liver yake haiko poa, na akiendelea kumeza hizi madawa atakuwa na organ failure. So what we do, I'm stopping dawa za TB kwanza. So kitu tunafanya lazima sasa baada ya dawa nyingine tu Liveril. Hii Liveril ni dawa inafanya, I think, ina degenerate liver. So anameza for a month. So akaanza akaingia kwa hiyo nini ya Liveril. Akameza hiyo Liveril mpaka month ikaisha. Sasa I think alikuwa anaenda kwa week. Ile time anafaa tu DOC, na mbona anafaa tuende OC leo, anaambia pana, hata tuende kesho. Hiyo ni on 26. 27. 28 nikamwambia pana. Venye naona juu ameamka ametoka bedroom, lakini venye anatembea ni kama akatoka kwa kiti, nikamwekea chai na githeri akashindwa kuamka ile kukaa. Nikasema pana, nikatumia Sandra text. Nikamwambia venye naona Ochonjo hayuko poa na feel worried. Nikashuka gari kwa sababu mahali tuna stay na mahali brother yake ana stay si mbali sana. Nikashuka tena nikaambia brother yake Bishop, Dan venye namuona ni sick, hayuko poa. Bishop akaniambia unajua mimi nakwanga emotional sana na mimi ni weak. Mnaweza deal nayo alafu mtaniambia venye kunaenda. Nikamwambia Bishop, manze Dan ni mzito. Mimi mwenyewe siwezi mbeba solo. Siwezi. Niko na analyst wasanii pia walikuwa washaanza kuchanga do. Kaona acha tu nirudi, nikaongea na caretaker, nikamwambia upande juu, nikijaribu bado tunaweza shikilia Dan. Tukamshikilia uzuri, Misu pia akafika, and then simu yangu ilienda off at some point. Kwa sababu nilikuwa nimeandika ni sick, watu walikuwa wananicall wengi, so niko na pia inanifanya na ni distract at the same time. So venye Sandra alinikosa akapigia sehemu nyingine hapo mtaa anaitwa Panya, ni Wapangani. Panya akakuja ndo alinisaidia kushika Ochonjo, tukampeleka mpaka usiku. Kufika usiku tukampeleka casualty. Alafu Kiambu unajua vitu ni slow kwa sababu wako na bed moja, I think bed moja tu ya kubed msee. So ukipata kama mtu amelalia, lazima ungoje mpaka mtu apelekwe ward ama apelekwe place nyingine ndio mchukue. So alikaa kwa gari kwanza kiasi, ndio tukamuinua tukamweka hapo kwa gari tukamweka casualty. Wakasema wanampeleka ward. So ndio alimwandikia akapelekwa ward, tukafanyishwa tena matest zingine tena. Hapo ndo sasa alianza kutreatiwa. Nisema aliingia ward, was it on a Thursday? Yes, on a Thursday. Hata brother yake akanipigia simu kwa sababu mimi ndo nikakuko na mtu wao, so ndio nilikuwa next of kin. Nataka tuende hosi tufanyie tu transfer damu. Tumtoe pale tumpeleke St Francis. Nakumbuka siku tukaenda mpaka naye tukafika, lakini vile tulifika tulipata kikula mpaka akasema mimi naona ameimprove. Hakuna haja tumtransfer. Pia wale madaktari pia walituambia mwili yake ni weak na tukimtransfer tena na kuanza tena medical medication nyingine itakuwa haitakuwa poa. So I think basically hiyo ndio short naweza sema kuhusu nini yake na sickness yake. Sina mengi ya kusema.
Thank you, Ochonjo. Thank you, Onjiri. Can't see you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Jackie, you want to say something? Jackie is a lady of few words. She wants to say hi. Ah, nice, nice, nice. Walter? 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 Say something. Ah, imefika mahali sasa tunakurushia tu noma. Say something.
Hi everyone. Sina mengi ya kusema, mengi yamesemwa. I hope umesikia, kama hujasikia tafuta utapata. Jina yangu ni Walter. Ochonjo alikuwa rafiki yangu sana. Nimejua Ochonjo kuanzia 2010. Mambo zetu, ma football banter, tukifanya mambo zetu, football banter, usanii hapa na pale, ma travel na mara kuna time tulikaa na nimeona picha Ochonjo kiko kwa ile stairs, machozi kanitoka, but it's life.
Juu juu kidogo sauti.
Was the time tulikaa hapo na Ochonjo, mimi, Juma, Jackie Nyaminde, Bike, hapo wasanii tukienda kupeleka marehemu Amunga. And I am sad that today tulikuwa tunaweka picha ya Ochonjo hapo hapo machilikaa kama vile ameenda. Ndio njia, lakini asanteni.
Thank you very much. As we wait for Sandra to come and say a few words, I just want to reiterate one thing, that it is good to be there for each other. It is always good to be there. As actors, I will repeat, I've said this, as actors, I don't know much about TikTokers, so I will not speak for you, but let me speak for actors. And I think TikTokers also fall within the same space. We are misunderstood most of the time. Baba yako, mamaka anakupeleka shule, umeenda college, umemaliza college, anataka ukuwe daktari, ukuwe lawyer, ukuwe banker, and your heart is in art. One way or the other, you join art, you get rejected back at home. Now, that rejection never dies. You might go home with money. Some of us got rejected. You go home with money, but the parents are still thinking, if you were a banker, you would have done better. Now, you get rejected by the parents, and if you have siblings, they may also somehow join in the rejection. And when something happens to you, unaanza unasikia watu watakusaidia ndio kwa sababu ni familia, lakini utasikia huyu tulimwambia awachane na hii kazi ya usanii, hii kazi ya bangi, sasa ona. And they don't.
My name is Sandra Dacha, aka the biggest machine, aka Sexy Sandy. Hapo nafaa kufanya ah. Sasa sijakuja kuongea mengi. Mheshimiwa Jalang'o ashaongea. Our able chairman for, we have a Luo Legal Group ya Wajaluo. Can I call it that? Ni ya Wajaluo. He's the chairman. We have a Buto, our Buto, yeye ndio chairman wa all the artists at my family group. Sitaongea mengi, but I'm here and I'm so sad. I'm very, very sad because tusidanganyane. We need to take good care of ourselves. We need to take good care of ourselves. Raha ya pombe, raha ya pombe ni kukunywa kwa utaratibu, ni kukunywa kwa, don't fight with alcohol. I was talking with my colleague Nyaminde, aka Wilbroda. Tulikuwa tunaongea tunasema pombe ni ya kunywa kwa ustarehe, usipigane na pombe. Pombe iko hapo. I remember we buried Amunga. We buried Olwenya. Othuol Othuol, same problem. Ochonjo, same problem. Tusidanganyane. Wasanii, tuache mchezo. I remember when we buried Othuol in the year 2020 in October. Mheshimiwa Jalang'o talked about it. Akaita wasanii akatuongelesha sana for 3 weeks before tuzike Othuol Othuol. Kunywa pombe na starehe. Usipishane na pombe. That's what's killing us. I drink, but I moderate. I drink occasionally. Na daktari akishakwambia don't drink, don't drink. I beg you, don't drink. We buried Othuol because of alcohol. Because daktari alisema ni mgonjwa. But instead of Othuol kunywa madawa, anaficha madawa chini ya kitanda. When he died, we found drugs chini ya kitanda yake. Anakunywa pombe. The same same way his cousin told us, Ochonjo's cousin, the same same way he drank until the last moment. Tusidanganyane, mimi sijakuja hapa kudanganyana. Let's stop it. Let's just stop it. Otherwise tutakufa wote. And it's so so sad. Ochonjo was not supposed to die. I remember when we were shooting Nyarkochia. It's a program on Ramogi TV.
That airs every Friday. In November, Ochonjo, we were shooting with him a scene. Then we were shooting with him a scene in November last year, 2022, in Kibera we shoot. That's where our location is. And before we started shooting, he started shaking. Ile uncontrollable. Ana shake na ana sweat sana. And I was like, because ni mimi nilikuwa na shoot na yeye, namuuliza, "What's up?" Ati, "Ah, kuna vile nasikia, kuna vile nasikia." Namuuliza, "Ni nini?" "Kuna vile tu nasikia." Nikamwambia, "Ochonjo, I hope hujarudia pombe," because alikuwa ameacha pombe. Then we wrap. When we came back in January, hey, he had cut weight drastically. Ni kama vile mimi biggest machine niko hivi. Alafu after 2 months ukiniona natoshana na wewe. I know sisi na wewe, natoshana na wewe. Then we were like, "Hey, what's happening? Unamezanga, ulienda hosi?" Yes, nilienda hosi nikapewa madawa, niko sawa. But he was still shaking, hata kufanya scenes hawezi. Even for one minute hawezi fanya scene. Because I think he was lying to us. I remember Ochonjo never wanted anyone to know that he was sick. And when I broke the news after so many months, imagine November, December, January, February, March, April. I broke the news in April, sindio? 6 months. Akitudanganya na meza madawa. Sijui kama alikuwa na meza. I don't know, Njiri, alikuwa na meza madawa.
Sasa ubaya alikuwa anameza the wrong medicine.
The wrong medicine. Yeah, so when we went to Kiambu Hospital, we found out that liver ilikuwa imefura, heart ilikuwa imefura, ilikuwa imebaki tu kupaa. And I'm so sorry to say this, eh? Kiambu pale, hey, no one took care of Ochonjo. He just died. Like that, he just died. And these things, we can tunaweza zuia hizi vitu za kufanyika. Wasanii tafadhali, I beg you. Just stop it, just stop it. Najua sherehe ni mzuri, tena sherehe ni mzuri sana, but just control. Control. Daktari akikwambia wachana na pombe, wachana nayo. Daktari akikwambia wachana na nyama, kula mboga. Kula mboga. Until the day you'll feel better. Na urudi kwa nini? Urudi hosi, ulize daktari, naweza rudi kwa pombe? Ndio. Naweza rudi kwa nyama? Ndio. But this is very sad. We keep singing. Hii ni wimbo tunaimba kama Diamond. Every time, oh, wachana pombe. Tena wachana na pombe. Musician wa Kenya, Otile Brown.
I knew it.
Yeah. Ama Inda. Hiyo ni Waangla, ni ya Kijaluo. So please, tuacheni tu. Starehe iko. Na pombe ni mzuri kunywa na starehe. Don't just drink to get drunk. Ndio, Wilbro? Don't drink to get drunk. Si wewe ni
Usikunywe pombe ikukunywe. Usikunywe pombe ikunywe.
si tunakutananga nawe kwa club. Yeah, please.
Haya.
Sawa sawa. Aya, asanteni sana.
Thank you very much. Thank you. Thank you, Sandra. Sandra anasema tusiimbe hii song ya pombe sana. Let's go a notch high. Na tulikuwa tunaongea na Jalango huko juu. Ile kitu inafanya watu wanakunywa pombe is because in this industry there is no boss. Hey Sandra, what is that? We have no one is going to be a boss. You come, you work for me, I pay you. Whatever you do with your money is up to you. Because next month you're not going to work for me. Now, imefika wakati tuambiane ukweli. Ukiwa wewe ni bachelor, umelipwa, and this industry can give you a million within a second. I know of a guy who cleared high school, akakuja hapa, akaangukia audition, before we knew it, amepiga international movie, the guy had millions. He didn't know what to do with it. Now, there are those who've been in this industry for that long.
Sometimes you earn a lot of money and because you're a bachelor, you don't know what to do with it. With it, you go drink. Please, ukifika age ya kumarry, oa. Why? Because that will give you some responsibility. You have 10,000, you know you have a wife and a kid back at home. You will drink 2,000, 800, 8,000 will go back at home. You're given 50,000 per episode. You will spend 10,000 on drinks. You will pay rent. You will take care of your family. Please, tukue pia tunafikiria mambo ya jamii. Oa so that you become responsible. Isiwe ni msanii ndiye anakuambia wacha pombe, wacha pombe. Ukioa bibi yako atakwambia wewe, kama unishughulikii kwa hii nyumba, jirani atanishughulikia.
Kada tumesikia.
Because if you're drunk and you are married, ushughulikii bibi, tunaongea kuhusu hiyo maneno mengine. Si lazima atashughulikiwa na mtu mwingine. Kidogo kidogo, watoto masikio inafanana na caretaker. So please get married so that you are controlled by your spouses and not us. Thank you. Wilbrona wants to say something before Mike. And then we go to the TikTokers. Yes, Wilby. Abuto is will finish. Once we finish.
Sasa alisema hiyo story ya caretaker, Sandra akasema bibi ya Kades mtoto wake yuko na mtoto yule
Yeah, very true.
yeah. Si uko na mtoto yule masikio iko kama ya caretaker.
Ya wakamari.
Thank you so much, ladies and gentlemen, for being here, for all the artists who are here and all the lovers of art. Nasikia kuna wengine wanaitwa TikTokers. TikTokers ni wagani? TikTokers mikono juu.
Ah, wewe samani.
So nyinyi mnakuwa tu kwa TikTok kama TikTokers ni nini?
Tunatengeneza content
Oh, every day I learn.
Every day, every time, every second.
Yeah. Me, I just want to say something, and I want to say something very positive about art and the artists who are here, the artists that I have grown to know and grown to love, who are so many here. Tukiangalia, we usually call him like he's like our god papa, who is Abuto, who's always pushing us to do things together, to come together, to just make art a better place and a comfortable place for artists. And I just want to let you guys know that there's so much love in art. I was telling Sandra that here and nimetoa machozi. Sijatoa machozi kwa sababu Ochonjo ametuacha. Nimetoa machozi because of the love that we have. And I told her, I am so sure that one day when I'm in trouble or when I'm gone, I am so sure that artists would stand with me. Because I have seen artists stand for each other and with each other in such an amazing way. This is the best place to be. There are so many people who are here and you're probably doubting it if you should be here, because we have all doubted if you should be here. You come here, you make dough, your parents at home have rejected you because of the career path that you have taken. Passed away, and we all went to the village and we went for his burial and we stood together and then we formed this group. And a lot of times we have always gotten this information through that group. And we have always stood with these people. I always see people saying, "Niaje Ochonjo yuko hosi, twende tukamwone, twende tukamwone. Ochonjo ndio huyo, Ochonjo has left us. Nani anaenda Chiromo?" Even as late as today morning, Caroline Midimo and a few other people went to the mortuary to just check on him. I mean, how many people do that? Even in your families. Leave alone here being colleagues, even in your families. Someone who will say, "No, this person is at the morgue. Let's go and check and see, is he well taken care of?" And we have gotten information that he's well taken care of. His clothes are already there. He's ready. He's ready for his final journey. And I just want to let you guys know that you are in the right place. All you have to do is to always be there for your fellow artists. I have been a treasurer for artists for a very long time. Okay? Sijui ni nani aliamua. Okay? It was not a vote, it was not anything. And they just said, "Jackie Nyaminde, wewe utakuwa treasurer."
Mwenyezi Mungu aliamua.
I'm even the treasurer for Ochonjo's contributions right now. And it is amazing that when you stand with people, people will always stand with you. So always make sure that you are in an artist group. Whether wewe ni TikToker, whether wewe ni Instagrammer, whether wewe ni Facebooker, Telegrammer, whatever it is. Kuna hata ile ingine inaitwa Snapchatter. Just make sure as an artist that you're always standing with other artists. And I always tell people it doesn't matter how much it is. Because so many people, so many times someone will send me like 200 and be, "I'm so sorry, that is all."
Never be sorry. It doesn't matter how much it is. It is the thought that actually counts. Yule mwenye ametoa mingi, wa ya kwamba we mwenye umetoa kidogo, you have a heart bigger than yule ambaye ametoa mingi. I just want to appreciate each and every artist who is here. I have so much love for you. This is my home. I am so glad that I am part of this bigger group. Thank you so much.
Thank you. Thank you very much. And on that breath, we need to thank our mortician at the Chiromo. The guy, unfortunately, yeah, he said he was going to be here. I've got a report that Ochonjo tayari ashavalishwa. Everything is ready for tomorrow. And he was updating me every time mtu anataka kwenda huko ananiambia, "Hey, niambie ndio nijue kama naweza wapitisha," because you pay 500 for just a visit. So ananiambia niambie kama watu wanakuja, wakikosa kuniambia wanaenda wanalipa. But he's been there for us as long as he's been there at Chiromo. I don't know if he's here. We needed to thank him because he said he was going to be here with us. He's done an amazing job. Watu wengi wakienda huko wanasema Ochonjo anakaa ni kama yuko hai. Thank you very much, Mike.
Yes, habari zenu? Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Muriega. Okay. Now, ni poa watu wanaambiana ukweli. Lakini pia ukipigiwa simu mtu anakujulia hali, hauombwi, tunakujulia hali tujue kama uko sawa. Kuna tunapigia simu anaona Mike anakata.
Say that again.
Na ukipigiwa simu tena unasikia narudia, unapigia mtu simu unataka kujua hali yake, anaona ni kama unataka kumuomba, anakata simu.
Really?
Yaani ukishika shida unataka kupiga simu ile upigie Mike akuja kusaidie. Alafu jua rafiki yako ni nani. Huyu jamaa amekuwa na mabesti wa true. Nilidupoa. Yo kustick na yeye. Tafuta mabesti watano wanaweza kufa na wewe. Sasa tukiwa hapa hivi tuko wengi. But best yako ni nani? Tuongee tu kweli, best yako ni nani? Sasa ukibaki kwa shida nani atakusaidia? Vile wamesema, shikana na watu. Ingieni hizi groups. TikTokers, sidhani tuko na TikTokers kwa hiyo group at my families, si ndio? Ingizoni kwa hizi group, mjue nini inaendeleanga. Msikae peke yenu. No man is an island. Hauwezi peke yako. Shikaneni na watu. Sasa kuna wale tumesaidia. Kuna mtu tulisaidianga Charles Chaven alipoteleanga, but tuenda kumsaidia. Tusikufe moyo. Nasikia Jackie, tumutafute tumrudishe ushago kuliko tumrudishe na casket.
Kweli.
Tukiona mtu mwingine amefika mahali noma, tumrudisheni ushago, tusibaki na tusipeleke mtu kwa casket. Inaniuma story ya huyu jamaa. Mahali mli notice ana shida, ungetake initiative. Sita kublame, but na kublame kidogo. Ukweli mimi ni ule, kuna wale nimepigia simu, ni nini? Naangalia post nakaa. Wakini Rosh, huyo Charles mimi ndo nimetafuta watu kadhaa. Sasa hii alikuwa na kohosi. Nakumbuka alikuwa na kohosi, ako hiyo ya picha anaenda kufanya surgery. Na alipost hiyo kitu, hakuna watu waliongea. Elton anafanya surgery leo usiku. Kuna mpaka group.
Hakuna group kuona.
Ilipostiwa ni kwa simu ya simu.
Is he part of Art Welfare Society?
Yes.
I've never seen that.
Yes, ako group 4. So, nyinyi mko hapa mjashikana na group ingine. Shikaneni. Si kunafaa kuwa na event hii mwaka. Watu wakuje wote. NHIF, chukueni msiba, msipuuzilie. Ni kitu itawasaidia. Sasa, alafu usitegemee tu kurekod ama hapa, tafuta other ventures. Sasa, ndio tukipata mahali umekwama tukusaidie. Kama una biz, weka kwa hizi at my family, tukuje kusaidia. Si Rosha anakanga ya nyama. Sisi unakanga ya Kibira huko tunakuja kuona mpaka show. Please. Alafu muende show za watu. Tukuje ya Kupenda nini?
That's a nice one.
Akitupenda tunachukiana. Design utarudia mpaka besi yako chini ya vutwa kazi na Jumaa na utafanya kitu besi yako anatu.
Sema tena.
Una wivu. Christina ameniandika kazi napiga. Nimeenda kuitisha mshahara kidogo. Unaenda unachochea Christina nifute. Wewe uandikwe na huwezi piga role mimi napiga.
No, ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Kama unaongelea mtu, afadhali tuone hiyo sura.
Please.
Tukifanyanga set books tukiwa Planet na Jicho na huo Jalasi, tulikuwa na shughuli tukimaliza shows, tumerudi Nairobi, tunatembeleana. Unatupata tuko kwa kina Bobby akiishi Marish na kina Young, tunatembeleaneni. Hatukuji usororaji kwako pia wewe, tunakuja kujua tunaweza saidianaje. Sawa? Poa, tupendane. Hatupeleki mtu mwingine na casket. Wacheni pombe kama hauna pesa. Wacheni na chang'aa.
Kama una pesa wache pombe.
Save wiki mzima kunywa Tusker yako sana. Hii kupeleka, huu ni mtu sijui wangapi tunapeleka juu ya pombe. Mimi nimezika brother yangu wawili last year part 1. The same year February na November juu ya pombe. Inauma. Huyu kijana mdogo sana. Huyu ni mwili kubwa tu lakini ni mbaya. Na jamaa wacheni. Sawa? Tupenda?
Ne. Thank you very much. Thank you. Hiyo yake ilikuwa ni jokes. Usichukulie serious, ilikuwa ni joke. He's never employed anybody. He's so selfish. Gentlemen, ladies and gentlemen, we're doing good. We're doing good because we are telling each other the truth. But Lulu has something to say.
Why can't you even sing one song? Even one
We will sing, bwana.
We'll sing, we'll sing. Bado,
Ya, iwo ya uo ya watu wana Hapana.
Wewe uo ya.
Yaani hata kwa church hata kuna sana kidogo, alafu watu
Sit down.
Aol wer koso kik aol wer? Thank you so much. Hii ni kelele ama ni I want us to synchronize our voices so well for only 30 seconds. And we are not singing Kijaluo, tunaimba tu haya ye. Semeni haya. Haya ye. Haya ye.
Uko ndani kabisa yote.
Haya ye. Haya ye. Hey, ah, hey. So that is what we are going to sing. Haya ye. Hold your horses. Just clap your hands like this. Haya ye. Haya ye. Haya ye. Hey, ah, hey. Hey, ah, hey. So we are starting like this one. I want us to sing and synchronize our voices like artists who are just, I already know that very powerful singers are in this premise.
Yeah, we are here. We are here.
Oh, yeah. Let me just solo, and then when I do like this, we start singing. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Follow instructions. I just said, tomorrow, tomorrow. Tomorrow, tomorrow. Tomorrow. Omera, why are you not following the direction? Oh, yeah, 1 minute, 1 minute. I just want us to sing in synchronization. Let's go like this. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah.
Backbencher.
Lazima tufollow. Hii ngoma lazima tuimbe. Okay, we are trying it one more time. Tuone kama itaweza. Haya ye. Haya ye.
Yes, simu yako iko na bundle.
Haya ye.
Yangu.
Let us not try to correct God so much. God is death is one thing that is very much
Alive with us. It happens to a child who is 1 year, just the same way it can happen to a 90-year-old man. As we are gonna take the son of Nyakach to Nyakach, let us stop talking about the things that kill you. God can kill you anytime without doing. Oh, yeah.